Nampenda Yesu, nimeokoka, nimejaza na Roho Mtakatifu. Sasa yeye Roho Mtakatifu pale nimekuwa Malawi kule, ameongea na mimi humu ndani mwangu moyo. Chintu cha kwanza. Chintu cha pili, nimeoa, niko na mke mmoja, wengine wanako wawili, watatu, nne, ngapi. Mimi hivyo sipendi, nimependa mke mmoja tu. Niko na watoto watatu. Wote watoto wangu wanafanya kazi waliko wanakaa huko, mwingine Lilongwe, mwingine Mzuzu, wote wawili aliko Lilongwe, mmoja aliko Mzuzu. Sasa nawapenda watoto wangu, na pia namshukuru Mungu. Kitu kingine niseme hivi, mimi ni kama, I don't know kama nasemaje, summit director in organization Joshua Generation. Sijui kama ni niko kama mtu mkubwa wa organization hiyo inaitwa Joshua Generation. Haleluya. Kama hapa Afrika yote mzima, mimi ni director wa Africa, Joshua Generation Africa Network. Kama ukitaka kuenda nchi yote yote hapa Afrika hii, ninajua kukwambia wewe enda pale, anakupokea, enda pale, enda pale. Kama nataka tuwe na kongamano kama summit, kama ni kongamano ya revival, tunaweza kukuja pamoja na rafiki zangu kutoka nchi zote za dunia yote hii. Kama ni Afrika yote hii anaweza kuja, nitawaambia njoo huku, kama ni South Africa, kama ni Botswana, kama ni Eswatini, kama ni Kenya, kama ni Burundi, kama ni Ethiopia, kama ni Ghana, Nigeria, kama ni Cameroon, kama ni wapi wapi, anaweza kuja huku. Kama nitawaandikia hapa, kama njoo hapa, tuko na kongamano mkubwa. Sasa usiwe na wasiwasi. Mimi hicho nimesikia, nimetoka Malawi kule, nimesikia yenda Tanzania kule kuna revival. Revival nini Kiswahili?
Uamsho.
Nimesikia hiyo, ninasikia kajua kidogo. Nimesikia hivyo niko Malawi kule kuti yenda Tanzania. Kila unaenda utakanyaga hapo pote pote, utakasikia wewe wa mwisho. Unajua wa mwisho? Wa mwisho, eh? That's in English we call it revival. So I feel the presence of the Lord and the presence of the Holy Spirit. As I am here in Tanzania, I feel the power of revival that is coming with the Holy Spirit. Huu wa mwisho huo unakuja na kujazwa na Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu, unaona uwepo wa Mungu, utaona majibu, utaona Mungu atakutembelea vizuri. Na kila kama ni jini, kama ni nini, kama ni tatizo gani, vote vitabomoeka na nguvu ya Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu, utaona wewe mwenyewe. Hakuna kuwa kama mtu wa wasiwasi, kama mtu wa kawaida kawaida hivi. Unaenda na nguvu yotoka mbinguni. Unaenda kila nchi, unaenda kila mahali, unahubiri. Neno nasema endeni kote kote. Ukifanye, the Bible says go ye into the world and preach the word of God. So hakuna kwenda pote pote, kama ni hapa pa Tanzania hapa, kama ni wapi, hakuna kuenda kama hakuna kujaza na Roho Mtakatifu.
Ukijazwa na Roho Mtakatifu utaona utakanyaga. Utakanyaga majini, utakanyaga kama shetani, utakanyaga mapepo, utakanyaga kila kitu. Katatoka, katabomoeka. Hakuna kuogopa kitu. Umeona mimi sijui kuongea vizuri Kiswahili, but Roho Mtakatifu amenijaza. Mimi naongea kwa Roho Mtakatifu sahihi. Lugha hii si lugha ya kwangu hii. Hii si lugha ya kwani ya Roho Mtakatifu. Yeye ndiye ametiba lugha zote. Kama ukienda Malawi unaona kama ongea Chitumbuka unasema mzimu oyera. Ukienda kama ni Uganda unasikia kule mkama yewaziwe. Ukienda kama ni Tanzania hii utaona Roho anasema hapa sasa, hapa mimi nipo sasa, jiandae vizuri, mimi nitakukuza hapa, wewe utaona nitakupona. Hakuna kutoka hapo pale na Roho Mtakatifu kutoka hapa mali hamuna kutoka, hamuna kupokea. Unapokea kila jibu kutoka kwa Mungu. Yeye ndiye amekuja na jibu yenu hapa. Huu tu ni mkongamano wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Huu ndiye mwaka wa nini? Wa mwisho wa revival. This is the year of revival. And we are in the revival time. And we are moving in revival. And the power of the Holy Spirit. Hallelujah. Mimi nampenda Roho Mtakatifu. Anaweza kuambia toka hapa, iacha nyumba yako hii, unaiacha. Unaacha gondo nzuri, unaacha nyumba nzuri, unaacha kila kitu kazuri, unaacha nyama, unaacha wali, unaacha kila kitu, unaenda na kukutana na watu hao hakuna kwa jua. Hakuna wewe kuwajua kama wewe ni nini nani, Ora wewe hakuna kujua kuti nimekuja, nitakuja hapa. Yeye Roho Mtakatifu amejua nitakuja hapa. Nikitoka hapa najua kwa naenda. Ewa, kama kitoka hapa kama sijui wapi sijui. Kama hapa kwa kweli Roho Mtakatifu ni Roho. Haleluya. Mimi nafurahi sana, nafurahi naona uwepo wa Mungu hapa. Naona uwepo wa Mungu kabisa. Tuendelee na kujiandaa vizuri. Timupe moyo huyu Yesu. Timupe moyo Yesu huyu. Hamuna kusema mimi nimepokea Yesu. Umepokea but mpokee kwa karibu karibu. Kwa mara na mara. Useme Yesu ingia moyo mwangu. Yesu ingia moyo mwangu. Yesu sasa ukiingia ingia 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 ingia, Roho nao anasema nani niko na wewe na wewe. Hapo ukaanza kuomba utaona wewe mwenyewe hapo vinaonesha Mungu hakuna kumzoea. Haleluya. Sasa mimi ninamshukuru kwa mchungaji nani? Simbila. Mungu akubariki sana Simbila.
Amina, amina, amina.
Mungu akubariki sana Simbila.
Amina, amina.
Huyo saa hizi ni rafiki wangu.
Amina.
Haleluya.
Amina, amina.
Simbila mimi huyu hajaniandikia barua mimi kuja hapa. Hajaniita sasa kuniweka kama pa makaratasi yale yanaitwa kama maposta nini But posta ya Mungu ndiye imekuja na Roho Mtakatifu.
Yes. Amina.
Sasa Simbila, Mungu akubariki sana.
Amina.
Huu ni mwaka wa mavuno, mwaka wa kujaza na Roho Mtakatifu, mwaka wa mwisho.
Amina. Amina.
Mwaka huu ni the year that you need to experience the revival and the breakthroughs in your life.
Amen.
No matter what, utaona wewe utaendelea mbele. Usiogope kila kitu. Usiogope kwenda Malawi.
Amina.
Usiogope kwenda Botswana.
Amina.
Usiogope kwenda kama Nigeria. Usiogope kama ni kwenda wapi.
Amina.
Usiogope kama ni kwenda hapa hapa, kutoka hapa kwenda kwa nyumba nyingine ile.
Amina.
Usiogope kumwambia za Yesu yule.
Amina.
Wewe tu chintu chimoja hicho Mungu amekupa ni chintu moja tu.
Amen.
Ni Yesu Kristo. Ukimchukua Yesu huyu, ukienda naye Yesu huyu, utaona utakanyaga nchi yote, dunia yote hii. Wengine anakusubiri wewe kuti wakapone kule. Wengine ni wagonjwa akapone kule. Wengine akaokoke ni wewe uende wewe. Sasa ukikaa hapa ataokokaje? Chincha mwisho kabisa. Mimi namshukuru Mungu Mungu akubariki sana wewe pamoja na mchungaji mama nane Esiopista. Mungu akubariki sana, mmenipokea vizuri. Biblia inasema hivi, ukienda kule kote kote akakupokea, amani yangu uweke wapi? Hapo hapa. Hapa msikie amani. Haleluya. Kama ni majibu au kutoka kwa Yesu Kristo, mpokee majibu. Wote hapa, kama kila mtu upokee jibu lako. Ukitoka hapa umshangilie Bwana, uende na yeye Yesu na majibu kutoka mbinguni, ufanikiwe. Ukiwa na Roho Mtakatifu unafanikiwa. Kufanikiwa si break, yeah. Haleluya. Unafanikiwa na Roho Mtakatifu. Sasa hapa mchungaji, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Nitawaambia rafiki zangu huko nimetoka, nimekuwa hapa Pakaki, Calvary Assemblies of God Church. Nimekuwa Tanzania, nimekutana na ndugu zangu hapa. Nikiangalia sura zenu, nikaziangalia vizuri kuona kila sura hapa ni sura za upako. Haleluya. Na sura za upako, usiogope, usiogope kila kitu.